Hivi karibuni zaidi ya Zawiyatul Qadiria 18 zilikutana mkoani Pwani katika wilaya ya Kibaha chini ya mlezi wa Twarikatul Qadiria Shekhe Musa Mansuri. Lakini safari ya kuelekea katika mkoa wa Pwani wilaya ya Kibaha ilianzia jijini Dar es Salaam ikiongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana BAKWATA Juvikiba Sheikh Alhaji Muharami Pembe, ambako makutano ilikuwa katika viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni majira ya jioni yapata saa 9 za alasiri ilikuwa makutano, na safari ilianza moja kwa moja ya kuelekea katika chombo cha usafiri ambacho kilikuwa kimepaki maeneo ya viwanja vya Biafra.
Subhanallah, Rabbana, Rabbana, Subhanallah, Rabbana, Rabbana, Subhanallah, Rabbana, Rabbana, Subhanallah. Umesimamisha mbingu saba bila ya nguzo yoyote, umetandika ardhi sawa bila kizuizi chochote. Umesimamisha mbingu sawa bila ya nguzo yoyote, umetandika ardhi sawa bila kizuizi chochote. Umetakasika ya Allah, tutakuhimidi ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, Subhanallah. Umetakasika ya Allah, tutakuhimidi ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, Subhan, Subhan, Subhan.
Safari ilianza taratibu tukipita njia ya Magomeni moja kwa moja kuelekea mpaka daraja la Ubungo, na baada ya hapo tulipata mapumziko mafupi kwa ajili ya kuendelea na safari. Safari ilikuwa ni tulivu, lakini walilahi alhamdu tulikuwa tukisindikizwa na maneno mazuri kabisa kutoka kwa waimbaji wa kaswida kutoka hapa nyumbani Tanzania, ili kuhakikisha basi safari inakuwa haimchoshi mtu, kama tunavyoamini ya kwamba safari ni hatua, lakini pia safari ni adhabu kwa msafiri. Kuto kuboreka na safari, basi sehemu ya burudani za kaswida kutoka kwa waimbaji wa kaswida kutoka hapa nyumbani Tanzania ilikuwa ni sehemu ya tulizo, liwazo na burudani, na kuhakikisha nafsi zetu zinafurahika na kila ambacho tunakisikia kutoka kwa waimbaji wetu. Mandhari mazuri ya jiji ya Dar es Salaam tulianza kuyaacha taratibu, kama ambavyo naona hivyo majumba, lakini pia foleni za hapa na pale, barabara ambazo zimepangiliwa katika utaratibu mzuri, ndivyo ambavyo tulikuwa tukijiongea taratibu kuelekea katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, katika Zawia ya Tulkadiria chini ya mlezi wa Twarika Tulkadiria Sheikh Musa Mansuri. Kiongozi wa msafara ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana BAKWATA Juvikiba Alhaji Muharami Pembe alisisitiza utulivu, uadilifu, lakini pia umakini na kumakinika na kila ambacho tunakwenda kukifanya kule. Hakika utulivu ulikuwa umeshika nafasi yake, lakini vituko vya hapa na pale kama unavyojua katika safari huwa hakukosekani vihoja, vilikuwa vikiendelea kutoka kwa Darwish, akihakikisha kwamba watu wanafurahi, wanacheka, lakini pia kuondoa ule uchovu wa safari. Na hivi ndivyo ambavyo safari yetu ilikuwa kuelekea katika mkoa wa Pwani tukiongozwa na Alhaji Muharami Pembe. Langu jina naitwa Omar Salum.
mjukuu wa Majengo ya Mihela, ndio ambao tutaungana katika safari hii na kukusimulia yale yote ambayo yameweza kujiri tangu mwanzo wa safari hadi tunafika tamati ya safari hii. Ni sehemu ya kwanza ya kuelekea katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, katika Zawiyatul Kadiria ambako pale zilikutana zaidi ya Zawiyatul Kadiria 18. Ni zipi hizo na nini kikubwa ambacho kilikutanisha pale? Basi endelea kusafiri na mimi katika safari hii ya kuelekea katika mkoa wa Pwani na kukupa yale yote ambayo yaliweza kujiri katika safari hii. Hizi ndio miongoni mwa kaswida ambazo tulikuwa tukiburudika nazo wakati tuko safarini kuelekea kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hawana wala hawana, hawana wala hawana, wasioswali hawana, pepo ya Mola hawana. Hawana wala hawana, hawana wala hawana, wasioswali hawana, pepo ya Mola hawana. Swala ni kapula mewa, kasema wetu ashiwa, uidumishe daima kwa usiku na mchana. Swala ni kapula mewa, kasema wetu ashiwa, uidumishe daima kwa usiku na mchana. Wana wala wana wasioswali hawana, pepo ya Mola wana, wasioswali hawana. Hawana wala hawana, hawana, hawana wala hawana, hawana, wasioswali hawana, hawana, pepo ya Mola hawana, hawana wala hawana, hawana, hawana wala wasioswali hawana, wasioswali hawana, pepo ya Mola hawana.
Kuiamini Thamarat TV, langu jina Omar Salum. Lakini kama bado haujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili kuendelea kupata kila taarifa ambazo tunakuwa tunaziweka hapa, na uweze ku turn on notification au alama ya kikengele hicho, basi kibonyeze hapo, ukiona kimevimba basi itakuwa ni ishara kwamba tayari umeshakuwa mwanafamilia wa Thamarat TV. Asante kwa kuendelea kuiamini, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare ili vitu vizuri kama hivi na watu wengine pia waweze kuvipata. Asante kwa kuiamini Thamarat TV, the heart of Islam.